Kala ule msosi. Baada ya muda nikaanza kujiona kama tuko baharini, tuko wengi.
Yaani baada ya kula ule msosi, ilikuwa ni chakula gani?
Baada ya kula ule msosi, ulikuwa wali na kuku
Ilikuwa ni chakula gani? Wali na kuku vi kawaida tu.
vya kawaida hivi ambavyo
Wakati huo alisema wamezeshe zile 3,000.
wakati huo alisema kuna vitu inabidi mule kwenye hiki chumba, msile nyumbani. Akanena maneno fulani hivi, kikatokea kitu kama likitabu, unaona? Akanena maneno fulani hivi, kikawa kinajiandika, nimewaletea mtu.
Leo tupo na kijana ambaye amepitia maisha ya kishirikina, maisha ya uchawi, na maanisha yani uangaji, kuruka usiku na vitu kama hivyo. Tutakwenda kumsikiliza historia yake, alijifunza vipi na ni nini alikuwa anakifanya kwenye jamii kupitia huo ushirikina ambao alikuwa nao. Kama ni usiku, na kuomba usiweze kusikiliza hii historia, maana inatisha. Ni mambo ya ajabu aliyopitia, mambo ambayo utakwenda kumsikiliza mwenyewe live, lakini vile vile kujifunza. Ukiona mtu wa namna hii basi yupo katika hali gani uweze kutambua, na mambo ya ushirikina na faida za ushirikina kwa ujumla. Kwanza kabisa kabla tujaenda kumuuliza jina lake na vitu kadhaa kadhaa vya mwanzoni, introduction, ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe na unatufuatilia kwenye update story kama hizi live, mtaa kwa mtaa na maisha kwenye jamii kiujumla. Subscribe channel hii ili kupata update na info mpya na update mpya kwa ufasaha kabisa, lakini usiache kuchangia chochote kama comment kwa story ambayo atatoa bwana mkubwa kwa maisha aliyopitia, maisha ya ukweli na kujitoa, mtu kuamua kufunguka ukweli maisha aliyopitia. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Tungependa kwanza kukufahamu kwa majina, unaitwa nani kabla hatujaanza na utangulizi na vitu vingine.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Yohana Francis na
Ndio. Tuambie basi ilikuwaje mpaka wewe ukaanza kuwa na tabia za kichawi na kujifunza na kuwa mchawi aliyeshindikana?
ningependa tu kuambia kwamba uchawi upo na utazidi kuzaliwa. Sawa. Mpaka nikafikia hatua ya kuwa mchawi, sio kwamba nilipenda au nililazimishwa. Labda ningesema nilipenda kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu tukiwa tupo shule.
Ndio.
Ule muda wa kwenda nyumbani tukawa tumeenda wote nyumbani, nikawa nimeenda kwao, sio nikaenda nyumbani kwa kwetu, nikaenda kwao.
Ndio.
Kufika pale, tuseme kweli, sijui ulikuwa ni utoto, mambo ya udokozi dokozi yalikuwa ni mengi. Tukaingia sebuleni pale, tukakuta baba na mama wa rafiki yangu wamekaa
Yaani mlienda kwao au kwenu?
kwao, sio kwetu sisi, kwao. Tukafika pale, rafiki yangu akaingia kutoa nguo, baba na mama wako sebuleni wanaangalia TV, baba yake na mama yake. Lakini rafiki yangu na mimi tulikuwa na ile tabia ya udokozi dokozi kweli, tukafanikisha kudokoa hela.
Kudokoa vitu gani? Mboga, hela?
Tuliengana sana na hela. Tuliengana sana na hela. Tukachukua zile hela, lakini kuja kuangalia vizuri, ingawa nilikuwa sina ufahamu, nilikuwa sina uelewa, ila nikaelewa kwamba ilikuwa ni noti ya shilingi 3,000. Noti ya shilingi 3,000. Sijui kama mnanielewa hapa.
Noti, hebu noti ya shilingi 3,000.
Noti ya 3,000.
Noti, kuna noti 2,000, 1,000, 5,000.
Sasa 3,000. Noti ya 3,000. Sawa. Tukatoka pale.
Hebu noti ya shilingi 3,000 ilikuwa ni muda gani ilikuwepo hiyo?
Nadhani ni miaka, yani nadhani ni imepita kama miaka 10 hivi, 12 toka tumetumia hiyo hela. Na mimi labda nikajua labda ni hela ambayo ipo, lakini ninavyozidi kukua nakuta hiyo noti 3,000 hamna.
Ehe.
Kuna noti 1,000, kuna 2,000, kuna 5,000 na 10,000. Sasa tukawa tumetoka pale tukaingia dukani tukaitumia.
Hiyo noti ya shilingi 3,000 ilikuwa ni ya kwao wenyewe, yani ulienda kwao na ukaiba hiyo 3,000.
Tukaiba mule ndani kwao. Mi labda nikajua ni uelewa, basi ni hela ziko mtaani zinatumika. Hiyo noti 3,000.
Na aliyeichukua kabisa ni huyo mwenzio.
Rafiki yangu wewe, ingawa tulisapotiana kwamba tunaenda nyumbani. Kusema kweli pale walikuwa na hela hela.
Kwao alikuwa ni matajiri.
Ni matajiri kweli. Tukafanikisha tukaondoka na kufika dukani tukatumia. Basi nikajua basi kuna noti 3,000, ila nitazidi kujua. Kweli kadri siku zinavyozidi kwenda ile noti 3,000 siioni.
Mpaka najiuliza labda ni nchi zingine wanatumia hela lakini hamna. Tukaichukua ile noti tukatumia, tukarudi. Usiku wakaja nyumbani kwetu. Wakagonga, wakafungua, mimi niko sijui shida nini. Nikaitwa. Kaambiwa bana Yohana, njoo tuna shida na wewe.
Hapo aliyekuja ni baba yake.
Babake yupo na yule mtoto wake, tuna shida na wewe. Nikaona so kesi, hebu nikamsikilize. Kutoka nje kumsikiliza, akasema, akamwambia mamangu, mimi sitaki niongee hapa na mtoto wako, naomba twende wapi nyumbani. Sababu mamangu mimi na yule walikuwa yani ni marafiki sana. Kwa hiyo ndo maana hata mimi na mtoto wake tulikuwa marafiki, umeona.
Ina maana alikuwa anatambua kwamba wewe unaenda unashinda kule nini.
Sasa ina maana hata mama alivyomwambia kwamba sitaki niongee naye hapa, nenda kuongea naye nyumbani, basi wakajua tunaenda tunaongea mambo mema. Kufika pale si tukaingia ndani, ukafungwa mlango. Nikakumbuka kwamba mchana tumeiba hela.
Ina maana kwanza ulikuwa na wasiwasi kwamba huenda ndo lile tukio.
Kwamba lile tukio tumechukua hela ya watu mchana. Lakini sikuchukulia maanani kwamba hata mimi sitapigwa, atapigwa yeye ndo kwao, mimi sitapigwa. Kufika ndani ukafungwa mlango, ilikuwa imewashwa TV, wanaangalia TBC taarifa ile mida ya saa 2. Sasa niko labda wameniita labda tuangalie nini TV, kwa sababu nyumbani TV hamna.
TV. Wakati huo mlango,
Nikakuta mara mama yule rafiki yangu akatoka, akabaki babake. Sawa.
na maana mkabaki watatu.
Tukabaki watu watatu
Wewe, rafiki yako na baba mtu.
na babake. Tukakaa. Sasa mbona kama amenileta huku hata chakula hamna? Kawaida mgeni inabidi anapofika kuna yale maandalizi ya chakula.
Ilikuwa mida gani?
Ilikuwa mida ya saa 2 naelekea saa 3.
Saa 2. Kwenu mlisha tayari mmekula.
Nyumbani ndo nilikuwa nimeacha hapo kuandaa andaa. Sasa nikajua sababu naingia kwa matajiri basi nitakula hata nyama na nini.
Kwa hiyo ulikuwa bado hujapiga.
Nitakula na soda, sawa.
Unafikiria vitu vinono wakati.
Sasa kuja tukakaa kama nusu saa hivi. Nakuta mlango unafungwa, mama mtu hayupo, yupo baba mtu pale. Kafungwa mlango, alikuwa ameshika fimbo baba mtu. Tukaambiwa kuna hela imepotea humu ndani. Nyie ndo ambao mliingia humu ndani na leo sijapokea ugeni wowote zaidi yenu nyie. Inabidi tuanze kujitetea pale kwamba hatujachukua.
Sawa. Mkaanza kwanza kuongopa.
Kwamba tukaongopa pale, tukaongopa. Inabidi tupigwe pigwe bakora 3 2 pale kwamba mmepeleka wapi ile hela?
Tajeni hela.
Tajeni hela iko wapi? Mimi nikasemaje? Hela tumechukua ila tumetumia, ingekuwepo tungeenda kuichukua. Tumekula vitu vya watu na hatujabaki hata na 100.
Tayari.
Yule mzee akasema, mmeitumia ilikuwa shilingi ngapi? Tukasema pale waliandika malipo halali ya shilingi 3000. Ina maana pembeni waliandika 3000 na huko pale malipo halali ya shilingi 3000.
Kipindi hicho unajua kusoma.
Nilijitahidi hivyo hivyo, ingawa tulikuwa tunaunganisha herufi herufi zile, unakuta A A M I tukawa tuna nikaziunganisha pale. Akasema sawa, sijawapiga vizuri, naomba niwapeleke kituoni. Tukaanza kujitetea, piga magoti kweli. Mzee akasema nisiwapeleke kituoni. Mnajua wanavyopiga. Ukicheki kweli kuna jirani pale nyumbani mtoto wake alikuwa anasumbua aendi shuleni, walimpeleka kituoni, walipiga humu amevimba. Sasa tukawa tunawaza kwamba tukapigwe kule. Tukaomba msamaha, akasema mnataka niwasamehe. Akatuvuta chemba. Tukatoka mle ndani, kuna chumba tuliingia. Kile chumba kina kiza, kinanuka, ni kichafu. Lakini kwa nje kimechapiwa, kiko vizuri.
Akawapeleka nje.
Unaona, tukaingia mule ndani. Kuja kuingia mule bana, kilichotukuta tulizikuta zile noti za 3000 sasa ziko hivi. Lakini mzee akasema mliochukua nyie ndo naofanyia kazi mimi. Mkitaka nawapoteza humu humu mnakufa. Sasa tukaanza kuwaza tena kwenye kufa. Hamna. Tunaomba utusamee, sisi tulikuwa hatuelewi, kumbe wewe ndo unatengeneza hizo hela za 3000. Tukavaa ule ujasiri. Akasema niwaue au niwamezeshe vitu. Tukasema tunaomba utusamee, bora tusife. Umeona? Mi hapo ndo naongea, mtoto wake amekaa kimya. Sijui alikuwa anaelewa zile, sijui alikuwa anaelewa taratibu, mi hata sielewi.
Amekaa kimya. Ukawa uelewi.
Akasema, nikasema basi bora kuliko nife, bora nikara hicho unachotaka Nile.
Nile ili nisalimike tu.
Ukaletwa ule msosi ni kuku. Si nimekwambia ni vitu vitamu vitamu kwa matajiri. Ukaletwa ule msosi bana.
Ikaleta msosi.
Ikaletwa kuku na kiwali fulani hivi, sijui kilipikwa wapi kile, hata sielewi, mimi naishaga tu kuona kwenye picha. Nikala ule msosi. Baada ya muda nikaanza kujiona kama tuko baharini, tuko wengi.
Yaani baada ya kula ule msosi, ilikuwa ni chakula gani?
Baada ya kula ule msosi, ulikuwa wali na kuku.
Ilikuwa ni chakula gani? Wali na kuku vi kawaida tu.
Vya kawaida hivi ambavyo
Wakati huo alisema wamezeshe zile 3,000
wakati huo alisema kuna vitu inabidi mule kwenye hiki chumba, msile nyumbani. Umeona? Mule huko kwenye hiki chumba au ni mufe. Nikaambia bora nile humu.
tule.
Kweli nikala mimi, nikaanza kujihisi tuko baharini.
Na mtoto wake alikula.
Naye alikula, yeye hakula.
Ye mwenyewe akula. Ehe.
Baada ya muda mchache nikaanza kujiona ni tuko baharini.
Yaani baada ya kula kile tu chakula tu mpo baharini.
Ukicheki ukicheki tumekaa, lakini juu maji yanapita. Tupo watu wengi, wengine nawajua, wengine siwajui. Sasa nikawa na huku nimekuja kufanya nini? Ukicheki umetandikwa ni mkeka chini. Ni maji pembeni, maji huku maji, afu juu maji.
Yaani kote mmezungukwa na maji.
Sasa niko ina maana basi, ina maana matajiri ndio hivyo wanaamua kila kitu.
Ulikuwa unajihisi upo baharini, unajiona kabisa.
Ni yani nilikuwa yani tuseme nilikuwa najihisi, lakini baadaye nilivyokuja kushtuka kweli nikakuta yani nimechoka. Yani ile kuchoka kweli, mtu afikiri ulikuwa unafanya kazi. Na nyumbani kule ilipelekwa taarifa kwamba huyu hatarudi, atalala wapi? Nyumbani hapa hapa. Umeona eh. Kweli baada ya muda vikafanyika fanyika vitu vyao pale. Ukicheki wengine walikuwa wamevaa, wanawake walikuwa wamevaa tuseme ni vitambaa tu wamejifunga humu
Yaani wamejifunga sehemu za maziwa.
sehemu za maziwa afu na wamevaa nahisi ni vitambaa zeni, maana ni vyeusi.
Na huko wamevaa nini? Vitambaa wamejistiri mwisho wapi, labda kwenye magoti au mwisho kwenye mapaja katikati?
Kwenye mapaja, kwenye magoti kwa juu kidogo.
Rangi gani ilikuwa?
Ilikuwa nyeusi.
Na mechi kote huku juu nyeusi na huku.
Nyeusi. Ukija ukicheki wanaume yaani wamevaa kama boxer. Afu kiunoni amefunga utepu mwekundu. Afu amekuja amepiga, wale wanavaga mashuka wa Masai. Amevaa lekundu, afu kuna kakitambaa keupe amefunga kichwani.
Okay, na wakati huo baba wa rafiki yako amevaeje au yeye hakuja huko?
Baba wa rafiki yangu alikuwepo, ila nilijua kwamba ni yeye kwa sababu alikuwa amekaa amegeukia kwingine, ila walivyo inama inama mara ngapi sijui pale, wakainama wakainama, walitaja jina fulani hivi
Walikuwa wanainama vipi yani?
yani kama vile kusujudu, yani wampiga magoti wakainama na kuinuka, ndo kiti yani sikujua hapa palikuwa na nani, kile kiti kikaja kikazunguka, akaja akakaa mbele.
Mpiga magoti wanainama hivi.
Umeona?
Yaani huyo huyo baba wa rafiki yako.
Baba wa rafiki yangu akasema kimya, wote wakakaa kimya. Akasema nataka niwatambulishe mgeni. Watu wakasema tutambulisheni.
Wakati huo nyewe mmefika kule mpo na nguo zile zile au mmebadilika?
Yani nimebadilika, yani niko kama Masai sio Masai, sielewi yani.
Yaani vitu vipya.
Vitu vipya. Umeona?
Ehe.
Akasema nataka niwatambulishe mtu mpya. Wakasema tutambulishe, ila tumemuona tuitaka tutambulishe wewe. Mimi nimesimama tu sielewi taratibu za pale.
Wakati huo umesimama peke yako au umesimama na mtoto wake?
Mtoto wake yuko pembeni naye ana zile sujudu.
Kwa hiyo anakutambulisha peke yako au na mtoto wake?
Mimi peke yangu, mtoto wake na maana tayari alikuwa kwenye akanena maneno fulani hivi, kikatokea kitu kama likitabu, unaona?
Alikuwa.
Akanena maneno fulani hivi, kikawa kinajiandika, nimewaletea mtu fulani na mtu fulani.
Ina maana alikuwa ananena maneno ambayo wewe huelewi.
Sielewi. Kweli kufika pale kile kitabu kikatokeza pale na peni ikajiandika, wakasema sawa, tumemkubali ila tunampa masharti.
Wakasema wamekukubali.
Wamenikubali kwenye kile chama ila wananipa masharti. Masharti gani? Kuna vile zamani wazee walikuwa wanawekea, wanagandishia maziwa. Kikaletwa pale kimekatwa.
Yaani vibuyu,
Vile vya ugandishia maziwa.
vibuyu vya namna gani hivyo? Yaani wanagandishia ni vya kutengeneza kama chungu.
Vile yani vile vya zamani vile wazee walikuwa wanawekeaga maziwa vile. Hata ndo nahisi ndo hicho.
Basi itakuwa vibuyu hivyo.
Kimeletwa kimekatwa pale, sawa. Ndani ndo kikatembezwa kwa mkuu akanywa.
Kapelekwa sijui kwa nani akanywa. Kufika
Kila mtu akawa anakunywa.
ila ninavyoangalia wanavyokunywa wenyewe nikajua ni maji ya kawaida. Sawa.
Yani vilikuwa vinaendeshwa kwa vyeo, yani kwa vyeo, wanaanza wakubwa, wadogo wadogo.
Zamu kwa zamu, zamu nahisi ndo wanafuata wadogo wadogo. Kuja kufika kwangu, ila ninavyoona wanavyokunywa wengine nikaona kama ni maji ya kawaida tu.
Ukajua maji
Kinapofika kwangu nikanywa, na unajua unavyokunywa maji lazima pembeni humu kama unakunywa kwa haraka yataanguka.
yataanguka.
Kuja kuanguka niko nijifanye nijifute, na kuja naangalia mkononi ni damu.
Ha.
Nikauliza, jamani,
Ina maana kwenye laza kwanza, laza ukuhisi kama maji
sikutambua, nikajua ni maji tu mimi nikanywa. Umeona? Kuja kuangalia
na havionekani, si vina mdomo hivi. Kwa ina maana ukagonga tu hivi,
havionekani, kuona nikagonga tu, ni vitu vya kawaida, mbona wote wamekunywa hawajazulika.
maskini. Kwa ukakuta tu ni damu, upangusa hivi kutoa, au kuona kama nzito nzito labda,
Nikakuta ni damu. Nakuta ni damu. Ilikuwa ni nyepesi. Sijui damu ya nani. Ile ilikuwa ni nyepesi.
au ilikuwa juisi.
Na ndo sijajua. Umeona, tukanywa pale.
Ehe.
Nikatambulishwa bwana. Wewe kuanzia leo ni mwenyekiti wa hiki chama, ndo utakuwa unaendesha.
Yaani ukapewa cheo.
Nikapewa cheo siku hiyo hiyo. Kweli wakanisujudia pale, wakanipigia magoti. Baada ya muda mchache tukarudi kwenye kile chumba. Nimechoka, niko hoi.
Yaani tayari muda huo ukarudi tena pale pale chumba
Ambapo alitupa msosi yule.
ina maana mkatoka baharini sasa mkaenda kwenye chumba cha kawaida.
Akasemaje? Ulioyaona kule usije ukatamka kwa mtu yoyote. Akasema niliyoyaona kule mbona ni vizuri tu, ila baadhi ya vitu ndo vinanichanganya. Akasema hivyo vinavyokuchanganya ukisema kwa mtu unakufa au unaingia kutumikia adhabu. Kweli nikawa sijapingana naye, nikaendelea na ule uchawi, umeona.
Kutoka pale ulilala siku hiyo au mlirudi kesho?
Tulirudi ni mida kama saa 10 hivi. Sasa si ni asubuhi tayari watu wanaendelea na kazi zao. Mimi ni saa ngapi ile nikaenda nyumbani nililala kinoma mpaka mama akawa anauliza, wewe vipi?
Ukulala huko?
Ukulala? Mbona unalala sana? Nikaja nikalala, ikafika jioni mida kama ya saa 10. Nitaka nijitahidi niende labda angalau nikapoteze poteze muda kwa wenzangu, si unaelewa udogo udogo ule kucheza cheza nini.
Ndio.
Lakini nikakosa ule muda, nikalala tena. Nikaja kushtuliwa saa 6.
Saa 6 tena usiku.
Nikaja kushtuliwa na watu, yani nilikuwa pale nilipolala watu wakaja kama watu 6. Mwenyekiti wetu tunakuhitaji.
Hapo sasa upo nyumbani kwenu saa 6.
Nipo nyumbani kwetu usiku wa saa 6. Kwamba bana tunakuhitaji sisi, mbona hujatokea leo? Yaani ilikuwa kama vile naota ni ndoto, lakini ni mambo ambayo yalikuwepo.
Yapo, yani ni ndoto lakini tayari wamekuja kwenye ndoto, unaelewa kila kitu.
Yapo. Tayari wamekuja, naelewa.
Vipi?
Kuna mmoja nikawa namtambua, nikasema da, naomba mnisamee nimechelewa.
Umechelewa.
Chelewa jana nilichoka. Anasema sasa hivi tunaomba kwenye kikao kweli. Sasa sababu nishakubali masharti nini. Kweli nikafanya dua pale, kuna maneno nikaongea ongea.
Ehe, tuzungumzie kwanza hapo hapo. Uliongea vipi mpaka ukajikuta umeenda wakati
Sitaki niongee maneno sababu nisije
Da.
nikafanya mambo ambayo sio, nikataja hizo lugha labda mtu akaenda akajaribu naye akakubalika.
Kwa kuna maneno special ambayo mnazungumza unajikuta upo kule.
Sitotaka. Kuna maneno ambayo unaongea unajikuta kweli.
Kwa ina maana walikufundisha vitu vingi siku hiyo ya kwanza mpaka kwenda kule, si ndio?
Walinifundisha ni vichache, ila kadri siku zinavyozidi kwenda walinifundisha vingi mpaka nikawa mkuu pale kwenye kile kitengo, nikawa mkuu, mimi ndo naongoza wale cha uchawi ya.
Kitengo hicho cha uchawi. Ukawa mwenyekiti, kutoka kwenye mwenyekiti
Kwenye mwenyekiti mpaka nikawa na wamiliki wote sasa, maana mimi ndo mkuu. Umeona? Kama ni nchi mimi ndo naiongoza, mimi ndo rais.
wewe ndo wote.
Sasa ndo ikawa hivyo.
Baada ya hapo sasa ukanena hayo.
Nikanena, nikafunga mlango vizuri na nafsi ikapotea, nikaenda kule tukashiriki kikao, tukarudi. Basi nikawa naona uchawi ni kawaida. Lakini sasa mpaka nakuja natolea hiki kisa yaliyonikuta
Hebu yani sawa, tuzungumzie sasa kwanza, tuende kwenye wewe jinsi sasa ambavyo matukio na mambo ambayo ulikuwa unakutana nayo kizaazaa, safari na vitu ambavyo hasa shughuli yao kubwa.
kizaazaa.
Umenielewa?
Kwanza mpaka kupewa cheo cha ukuu nilitumwa sehemu kusababisha ajali, na kweli ilifanikisha, ila
Ina maana ulivyokuwa mpaka kukua cheo ukawa unatumwa kwa bwana.
natumwa naenda kufanya kazi na nafanikisha.
Hebu tuzungumzie sasa hapo namna watu wachawi wanavyoweza kutengeneza ajali. Umeona? Wanaanza vipi na hatua zinakuweje?
Kwanza hatua za kusababisha ajali nadhani ni nani tu, ni vitu vya kawaida, ila unaweza ukampa uzuba, yani dereva akawa amezubaa, aidha wewe mwenyewe ukawa kama ndege ukapita mbele yake akakosa mwelekeo. Umeona,
Ndege tunazungumzia ndege gani hizo?
huyu hawa wakuruka, ndege wakuruka,
Hawa njiwa pori, hawa labda ndege wa kawaida.
wakuruka unaweza kapita tu, aidha ndo kama hivyo, unaweza dereva tu mbele akaona giza, umeona, ndo unakuta gari imemshinda kasababisha ajali.
Sasa Sasa mara nyingi si tumezoea labda inakuwa ni uzembe, labda dereva kuendesha kwa muda mrefu, usingizi, pengine labda tunaona kuto kufata zile sheria za barabarani. Kuna sehemu inakuambia usi overtake, punguza mwendo, barabara labda imekaa vibaya, kwa mfano labda Kitonga pale, unaona dereva anakuwa na mwendo mkali, anakuwa na overtake, labda inatokea hivyo. Sasa huenda sasa hapo wachawi wanahusika vipi tena kama hapo labda?
Labda nikwambie tu, sehemu mbaya hizo hizo ndo huwaga zinapitiwa, ndo huwaga tunakaaga hapo kwenye hizo sehemu mbaya. Maana huwezi ukakaa sehemu nzuri eti ukaa, hata wewe mwenyewe unavyotembea huwezi sehemu, yani sehemu ni pana simenti afu ukajigonga ukaanguka. Nadhani hicho kitu hamna. Au wewe umewahi ukajigonga kwenye simenti ukaanguka?
Hamna, ni mambo ambayo sasa
Yani ni sehemu mbaya ambayo ndo unakuta basi wakuu wa nchi wamekaa pale. Mimi nawaita wakuu wa nchi sababu kila kitu anaelewa.
ina maana wanakuwa wamekaa pale ndio wenyewe mnahusika.
Ukuta umekaa pale unakuta mbona huyu kama amechoka choka hivi, hebu ongeza
Zile zinazotokea labda dereva alikosa usingizi nini.
ndo unapitia humo kwa huyo dereva.
Sasa haya tuelekeze mnavyopitia na jinsi ambavyo mnatengeneza issue labda kama hiyo. Mnaanzeje na unaingia vipi kwenye gari wewe labda kuweka mpaka dereva labda anakuwa amesinzia?
Kuingia ni rahisi sana, ingawa wanasema nafsi. Unajua mtu akifa nafsi yake inazidi kuzunguka ila huioni. Unaonekana mwili tu. Hata sisi tunavyokuwa tunatoka kwenye ule uchawi pale tulikuwa tumelala, basi pale unabaki mwili. Kama unataka kuamini, ukikuta kwa mfano sehemu na labda ulienda sehemu labda uko na mwenzio au uko na wenzio. Tuseme si wanaume huwa tunapenda yaani kwenda sehemu tunakuwa wengi. Hebu uje ujaribu, mtu amelala kwa muda mrefu unamtikisa umtikise. Toa ule mwili alipolala pale, peleka sehemu nyingine. Huyo hawezi akarudi kwenye ule mwili.
Kwa maana hiyo unazungumza kwamba wewe ukiwa kama mchawi ukienda kule mtu akakuvice unaweza usirudi tena.
Yaani kitendo tu cha kusogeza tu mwili kidogo.